Sasa leo ni kazi yangu leo ni moja, kukutia moyo na kukatisha tamaa. Na kukatisha tamaa kwamba hakuna mwanandoa aliyewahi kumpata yule aliyekuwa kwenye akili. Wote tumepata viumbe vipya kabisa. Ndio maana tunafundishana haya ili hicho kiumbe usije ukakikimbia. Hicho ni kiumbe kipya. Yule uliumba wewe, huyu unaishi naye aliumbwa na nani? Amen. Kwa hiyo siku moja nilifundisha masomo haya, mama mmoja alikuwa amekusanya nguo na kila kitu, anataka kudivorce. Sasa alipokutana na hii seminar akasema, ah, kumbe. Akarudisha begi. Akasema maisha yaendelee, niendelee kupambana na kiumbe hiki. Kwa sababu mitazamo ya watu wanapoingia kwenye ndoa iko wrong. Haiko sawa, kwa sababu watu hawajui kwamba unapoingia kwenye ndoa maana yake wewe unapewa jina, unaitwa problem solver. Lakini mkiingia watu kwenye ndoa, badala ya kuwa problem solver anakuwa problem creator. Yaani anakuwa mtengeneza matatizo kuliko kuwa msovu nini. Kwa sababu ngoja niwaambie, yani unapoingia kwenye ndoa, kwenye akili yako ujue umeingia kwenye wito. Tunaelewa wito, ile calling, kwamba umeingia kwenye wito wa kwenda kutatua matatizo ya mtu. Sasa sisi tunaingia vice versa. Tunaingia kwenye ndoa ili huyo mwanandoa akatatue matatizo yako. Sasa huo mtazamo ulio kinyume ndio unaotutesa. Ndio maana angalia kijana ambaye hajaoa atakwambia, yani nikipata mke ata, yani atatatua matatizo yake. Ata. Hasemi nikioa nita. Ni mke ata. Wakati mke wako na yeye alikuwa naomba usiku na mchana apate mume ambaye ata. Kwa hiyo akina ata wanakutana kwa stage. Ndio maana wafuatilie watu wote wanao divorce. Bishop, jamani namtumia huyu ndio bishop sasa na mabishop wengine. Sasa ni bishop wa mabishop. Kwa hiyo nitamtolea mfano mpaka choki. Ndio maana bishop, umewahi kuiona divorce yoyote ambayo mtu anaye divorce anaandika kwamba mke wangu na mdivorce, namfulia nguo havai, nampikia nini, nampeleka nani hataki, na nani hivi hataki, na hataki? Uliwahi kuona divorce hiyo? Divorce zote zinasemaje? Hanipiki, hanifuli, hani. Sasa kuna haja gani ya kuwa naye kama hani? Kama manako kanasema ni kweli kabisa, bora tu divorce kwa sababu mume wangu hani. Ndio maana angalia kijana ambaye hajaoa atakwambia, yani nikipata mke ata, yani atatatua matatizo yake. Ata. Hasemi nikioa nita. Ni mke ata. Wakati mke wako na yeye alikuwa naomba usiku na mchana apate mume ambaye ata. Kwa hiyo akina ata wanakutana kwa stage. Ndio maana wafuatilie watu wote wanao divorce. Bishop, jamani namtumia huyu ndio bishop sasa na mabishop wengine. Sasa ni bishop wa mabishop. Kwa hiyo nitamtolea mfano mpaka choki. Ndio maana bishop, umewahi kuiona divorce yoyote ambayo mtu anaye divorce anaandika kwamba mke wangu na mdivorce, namfulia nguo havai, nampikia nini, nampeleka nani hataki, na nani hivi hataki, na hataki? Uliwahi kuona divorce hiyo? Divorce zote zinasemaje? Hanipiki, hanifuli, hani. Sasa kuna haja gani ya kuwa naye kama hani? Kama manako kanasema ni kweli kabisa, bora tu divorce kwa sababu mume wangu haninunuli, hani nini, hani. Kwa sababu wote Solver anageuka kuwa problem nani? Kwa hiyo kila mmoja anaingia kwenye ndoa anajipanga kutatuliwa matatizo yake. Hajipangi kutatua matatizo ya mtu. Fikiria kama wamama, Mungu alishaweka wazi, munaletwa kusaidia hiki kiumbe kimekwama. Si ndio Mungu alisema nitawaletea nini? Msaidizi. Alafu msaidizi naye anakuwa msaidiwa. Mama mmoja alikuwa analalamika, anasema mchungaji, mimi naishi na mwanaume haeleweki. Yaani afanye hiki, afanye hiki. Nikasema ndio maana Mungu aliangalia, akaona kamama kanakoweza kubeba hili limu jamaa ni haka. Kwa hiyo jipige kifua, sema Mungu alinituma kwa right person. Aliyekwama nikamkwamue. Lakini mpaka umefikia mawazo hayo, umekuwa mature kwenye marriage. Yaani umerecycle, umefanya vitu ukasema no, si kumbe sikuingia kwenda kutatuliwa matatizo, niliingia kwenda kutatua matatizo ya wengine. Ndio maana kuna somo tunaita ndoa ni wito. Wito kwa maana ya kwamba wito wowote ambao Mungu anaweka ndani ya mtu ni kwenda kutatua matatizo, si ndio? Ukisema nimeitwa kuwa mwalimu wa shule, maana yake unaenda kutatua tatizo la ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika na nini na nini. Ukisema nimeitwa kuwa pastor, umeitwa kupambana na madhambi ya watu na mapepo na nguvu za giza na vitu gani visiwatese watu. Umeitwa kwenda kupambana, si ndio? Ndio maana ukiwa pastor alafu huwezi kushughulika na matatizo ya watu, hujajua vizuri wito wako, kwa sababu wito ni kwenda kutatua matatizo ya watu. Nilienda kanisa moja, nilishangaa, tunaombea watu, mapepo yameripuka, alafu anakuja kiongozi wa dini anasema, wa hiyo dini, anasema dini yetu huu sio utaratibu. Sio utaratibu kufanya nini? Hii mnafanya. Hii ya kukemea pepo. Kwa hiyo dini yenu mapepo ni rafiki zenu. Ni moja ya washiriki. Ni moja ya memba wa church. Kwa hiyo tukiwakemea tunafukuza memba. Hapana, haya mambo mimi sikusoma chuoni. Chuo gani ambacho kitakuwa na silabasi za kutoa mapepo? Yesu alisema anatutuma kwenda kupambana na nguvu za nini? Katika huduma aliyofanya Yesu duniani, mbali na kuhubiri injili na mafundisho, ni kupambana na haya majamaa. Ndio unasikia alikemea, alitoa pepo kwa Mgerasi, sijui nini mwenye kifafa, sijui nani. Kwa sababu kazi yetu ni kupambana na ufalme wa nini? Wa giza. Watu wanakuja kanisani sio kushangaa sura zetu, wanakuja tutatue matatizo yao. Amen. Wale ambao wanateswa na mizimu, wanateswa na mapepo, wanateswa na laana, wanateswa na dhambi, wakifika madhabahuni pawe ni mahali pa kutua mizigo yao. Amen. Kwa hiyo hata kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa, unaingia kutatua matatizo ya watu. Yaani huyo mwenzako ambaye mumeungana pamoja ana weaknesses nyingi ambazo mwenye kuzitatua ni wewe. Wengine hawajui kusema, wengine hawajui nini, wengine hawajui kushukuru, wengine akianzisha kajambo, muombe Mungu tu masikio yako yawe na uvumilivu. Wengine ni wakimya, wengine wako hivi. Kila mmoja na matatizo yake. Na ndio maana kila ndoa ina matatizo yake, na matatizo ya ndoa hayajawahi kufanana. Ndio maana mtu asikwambie ishi kwenye ndoa yako kama sisi, kwa sababu nyie matatizo yenu sio kama ya kwetu. Ndio maana tutakapofika kule mbele kwenye kile kipengele kikuu ambacho watu wanakisubiri kwa hamu, kila ndoa ina shida zake. Kuna mama nalalamika kwamba niliolewa na mkulima, analima shamba, kabla hatujavuna kingine amelima tena, kabla amelima tena. Ni mkulima kweli.
Wakati nyumba nyingine wanalalamika, mume wangu sio mkulima kabisa, anasahau kama shamba lipo. Mpaka najiuliza hii shamba nikodishe? Unaona Bishop, ukifundisha Wakenya, Wakenya wako na shida nyingi. Yaani wana akili nyingi. Yaani kuna vitu wananiwekelea Bishop. Naomba uko hapa unitetee. Unitetee baba. Maana kuna vitu watasema nilisema na mimi sikusema. Ni akili zao tu zinaenda. Mimi nimesema shamba. Shamba, mama nafyeka shamba linakuwa liko tayari kwa kulimwa, lakini mkulima. Kwa unakuta ndo nyumba hii wanalalamika mkulima analima sana. Au analiacha kidogo lipate rutuba, li nini, analiacha kidogo. Analima anapitiliza. Wakati nyumba nyingine mkulima halimi kabisa. Sasa utazikompea hizo ndoa? Ziko tofauti. Amen. Kuna mama mmoja alilalamika starehe zimezidi. Anasema haiwezekani. Mume gani hani 4K? Hani shauti? Hani sasa raha ya mwanamke ushautiwe. Baba atoke safari aseme chakula kiko wapi? Hapana, kwani hujapika? Baba angalau ufokewe fokewe. Ndio raha. Sasa huyu mume wangu hani 4K, yani nikisema chakula sijapika. Oh, aya, oh. Anaenda kwa hoteli na watoto wanakula. Sasa mimi nitagombezwa saa ngapi? Kuna wakati hata akitaka kulima shamba namwambia pana, shamba lijafyekwa, halijaandaliwa. Okay, sawa. Anageukia kwa ukuta analala. Sasa hata nigombezi. Hey, kumbe nazo raha zikizidi wamama hawataki. Wamama pia wanajisikia kama na mume ukimshautia, nini nini, gombeza gombeza ndo anajisikia ameolewa. Hii ndio dunia. Wakati nyumba nyingine anasema nimechoka kushautiwa kila wakati, bam, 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 bam. Sikuolewa mimi na vuvuzela. Kwa hiyo kila nyumba wako na matatizo yao. Lakini pointi yangu ambayo nataka nijenge hizo pillars ni kwamba mateso ya walio wengi wamejikuta mikononi mwa watu ambao hawakuwa wani wa ndoto zao. Tunaelewa ndoto zao? Eh? Mnasemaje nyie second UK? Wako mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto yake, eh? Haya, interpret. Kumbe na nyie kinawasumbua. Mbona kama mnamungunya mungunya? Simu ushauti tu useme tukusikie. Eh? Ehe. Sasa umejikuta mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto yako. Ndio nataka utafasiri sasa. Eh? Okay. Kwa hiyo unajikuta uko ndani ya mtu ambaye sio, haikuwa dream yako. Kwa nini haikuwa? Kwa sababu kabla hujaolewa ulitegemea mtu mwenye sifa zifuatazo ambazo ndio hizo pillars. Amen. Pillars ya kwanza, yani ile nguzo ya kwanza ambayo ulikuwa unaamini kwamba utakuwa kwenye mikono salama ya huyo mtu. Nguzo ya kwanza ambayo inajenga ndoa yoyote. Mungu hataki ibada, hataki mambo ya kiroho, alafu ndio mume wako, ndio mke wako. Lazima utashare na watu wengine. Kwa sababu kinachotufanya tuishi tumenyoka, hofu ya Mungu ndio huwa inatuambia usifanye hivi, usifanye hivi. Ukifanya hivi utaumiza mwenzio, usifanye hivi lakini kama hiyo hofu haipo, ndio ile ambayo niliwaambia juzi kwenye masomo ambayo tulikuwa mchana, kwamba adui akikamata akili ananyoka moja kwa moja kwenda kwenye dhamiri. Akikamata dhamiri yako ikafa, hofu, kujali, kunini, kufa kabisa. Ndio unaona mwanaume anapiga mke mpaka meno yanang'oka, mke mpaka nini? Mwanamke na yeye ana kuna mwanamke mibabe inapigaga waume, sema sisi huwa hatusemagi, unakipigwa huko ndani unatoka nje huko sawa. Kuna wanaume wananyanyasika. Sasa unaona kaka mama kanafanya ukatili. Kinachofanya kafanye ukatili ni kwa sababu ndani yake dhamiri imekufa, hofu ya Mungu imeondoka. Ndio maana unaona paka kuna tumama, umewahi kusikia tu tumama mkiendelea sana kanaanza kuhisi kama hizi mali hakawezi kuzifaidi ukiwepo. Nywesha sumu unakufa, kanataka katawale nini? Katawale hiyo mali. Lakini kwa sababu Mungu aliweka vitu vya ajabu sana, mali huwezi kuenjoy ukiwa na dress peke yake, inataka trouser. Yaani ili mali iwe tamu kuwe na ka trouser na ka dress. Sasa ikikosekana trouser utatafuta trouser nyingine. Sasa ile trouser mlitafuta wote, mali umeua, unatafuta trouser nyingine ambayo hamkutafuta wote, ili tu kwa sababu hivi vitu vinaliwa kwa seti. Amen. Na walisema wanasaikolojia wanasema, sasa nikiongea haya inawezekana nitawavuruga vichwa vyenu. Wanasema hivi, chochote unachokifanya kinakuwa associated. Mnasemaje? Niko sawa? Tanzania kipo, ingawa sio kingi sana. Kwa kinakuwa associated na nini? Na sex. Chochote unachokifanya kiko nini? Na nini? Lazima kwa mbali kuwa na ka connection mahali. Yaani mpaka umevaa uto tunguo kwa mbali watu wakuone uko. Amen. Ndio maana wanasema binti hata kama sio malaya ameokoka, yuko na Yesu, lakini asiposemeshwa kutoka Januari mpaka Disemba, psychologically anakuwa hayuko sawa. Raha ya binti asemeshwe alafu akatae. Yaani aseme wananitafuta lakini hawanipati, niko ndani ya Yesu. Lakini wawepo. Ndio maana atakaa simati avutie wanaume, na akipita hawamwangalii, hawamshangai, ajisikii sawa. Ataka watu wamwangalie, alafu awaambie niko ndani ya Yesu, hayo mambo niliokoka. Lakini wawepo wa kumtafuta. Amen. Unanisikia? Ndio maana usimati wowote mtu anaoufanya wanasema unakuwa associated na nini? Na sex. Unaweza ukapingana na hilo wazo kwa sababu sio kila wazo lazima ulielewe. Inawezekana liye nani. Lakini ndio maana watu wengi wanaume wanapiga tusuti, wamama wanavaa smati. Anachowaza ni jenda tofauti atakazokutana nazo. Amen. Hey, ni kama umechanganyikiwa. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ukiishi na mtu ambaye hana hofu ya Mungu atakuumiza miaka mingi sana, kwa sababu hawezi kujali. Toa huo mfuko hapo, huo mfuko hapo, uweke hapo kwa meza, akae mtumishi hapo. Amen. Kaa tu hapo baba. Kwa hiyo ukikaa na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, ndoa yenu lazima isumbue, kwa sababu mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu, anakataa ibada, hataki maombi, activities zote zile za church hataki kushiriki, hata mkitayarisha mafundisho ya neno la Mungu hataki kuhusika. Ujue kwenye nyumba yenu nguzo moja imefanyaje? Imevunjika.
Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ambayo inasimamisha ndoa ni nguzo inaitwa uaminifu. Uaminifu unazaliwa na nguzo ya kwanza ambayo ni hofu ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo hofu ya Mungu ikitawala inazaa nguzo ya pili inayoitwa uaminifu. Na katika vitu ambavyo vimevuruga ndoa nyingi, uaminifu kikosekana, usaliti una take position. Usaliti. Na ndio maana siku moja, jamani, mko comfortable nikimtumia bishop? Mko sawa? Maana yeye yuko sawa, hajaniambia. Ndio maana siku moja bishop niliwaza ujinga. Niliwaza ujinga. Unajua kuna wakati nawazaga ujinga, ila bahati nzuri ujinga wangu unapata followers. Napata wafuasi. So unajua duniani hakuna ujinga unakosa wafuasi. Ndio maana chochote utakachokianzisha duniani hakitakosa watu. Marekani kuna mtu alianzisha eti chama cha kutembea uchi. Unakuwa registered, unavaa zile nani kama hii, unajiachia tu na hakuna mtu anakusumbua, umekuwa registered. Alipata wafuasi. Mliwahi kusikia lile kanisa la waabuduo uchi? Lilikuwa na wafuasi. Wanasema Adamu alikuja kukava mwili wake baada ya dhambi. Sasa kama umeokoka unakava mwili kitu gani? Eh? Wanasema ile kuvaa nguo ni dhambi, ndio zilifanya tuvae nguo. Adam kabla ya anguko alikuwa hana nguo, hafuniki mwili, alikuwa sawa tu. Sasa kama umeokoka, umekuwa kiumbe kipya, umerudi kwa Adamu wa mwanzo wa Edeni. Sasa haya manguo ya nini? Haina maana. Kwa wakifika mlangoni wanavua nguo, wote wako uchi, pastor, protocol, wote. Wanasema ukianza kutamani hujaokoka. Na lile kanisa lilipata wafuasi. Yaani duniani anzisha chochote. Ndio maana hata leo hapa nikisema ni washawishi twende barabarani tupinge jambo fulani la serikali, itapata hapa watu wataamuka na mimi tuko barabarani, hatutaki mbolea ishuke, hatutaki maana inazalisha mahindi mengi yanafanya tukose soko, hatutaki. Alafu unamuuliza mtu utaki watu wanasema. Unafikiri watu wote wanaoandamana humo wanaelewa hata wanachoandamana? Hawajui. Ndio maana watu wanaishia kuiba vya watu, kuiba vya, kwa sababu wamemwambia tu kesho tuna maandamano ya nini, utaelewa huko huko, ya yeye yumo. Hey, haelewi chochote kinachoendelea. Kwa sababu duniani wanasema wako watu ambao ni creative na wako watu ambao ni supporter. Yaani wewe ukicreate idea, yeye kazi yake ni ku support. Yeye hawezi kucreate kitu, anasubiri kusupport vya wenzake. Sasa mimi nika create wazo langu, ngoja nione kama tutapata support hapa. Nikasema kama Mungu angekuja leo aseme nimekuja, sijaja kuwachukua mwende mbinguni, nimekuja tu kuwasalimia, lakini kuna jambo lolote ambalo mungetaka nirekebishe, nisahihishe? Kuna watu wangesema ya. Unajua Mungu ulipoumba uliweka macho yote mbele, ulisahau kwamba nyuma nako ni muhimu. Kwa hiyo tunaomba tuongezee macho ya nyuma ili tusiwe tunageuka. Yaani nikienda nyuma naona, mbele naona, ongeza na ya pembeni tuwe. Yaani mimi niwe naenda. Unajua ajali nyingi zinatokea kwa sababu tuna macho ya mbele, umeangalia huku na huku, lakini huku huwezi kuona. Kwa hiyo tupunguzie ajali, tuwekee macho, na watu wanaotutaka kuturushia mawe tuwe tunawaona, iwe rahisi kukwepa. Ningekuwa wazo, Mungu angeongeza macho. Kuna wengine wangesema hivi viatu tunanunua vinatufilisi, tuwekee miguu ya chuma, yani mguu uwe chuma, unatembea tu, hakuna haja ya nini. Wengine wangetoa mawazo mbalimbali. Sasa mimi na mimi ningekuja na la kwangu, ningesema Mungu, hivi viungo kuna wakati tunatembea navyo, wakati siendi kuvitumia, Yaani huendi kutumia mikono lakini unayo. Sasa ndio tatizo la Wakenya hilo, sasa ndio tatizo. Kaa chini msubiri mimi ninachotaka kuambia. Yaani kuna mahali utaki kwenda na mikono yote. Sio uchomoe uweke kwa freezer, si ndio? Maana huendi kutumia. Kuna mahali huendi kula. Kwani unabeba meno mdomoni? Kwani unabeba mimeno inakusumbua tu mdomoni? Chomoa chomoa, weka kwa freezer, nenda. Sehemu zingine unaendesha gari na mtaalamu wa kuendesha gari hatutumii miguu yote. Unatumia mguu mmoja. Pa, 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 pa. Sasa kama unaenda na gari, huu mwingine ni wa nini? Chomoa, uache, nenda na huu kujipunguzia mzigo. Uendi kutumia mikono, unachomoa. Mahali ambapo uendi kutumia macho yote, unachoma moja, unaweka, unajipunguzia mzigo. Kuliko kwenda na viungo vyote wakati vingine havitatumika. Mnaonaje hili wazo? Sasa Wakenya mko na tabu sana. Sasa ungemwambiaje mwenzako aache meno ili asije kwenda kula vya watu, si ndio? Ungemwambia aache meno ili asikale vya watu. Ungesemaje? Aache macho asiende kuangalia huko. Nini ungesema aache ili akuache salama? Hebu niambie, haya kwa ujinga unaowaza. Angeacha, si angekuacha salama? Yaani hata akienda Mombasa aende kwa amani. Kwa sababu hakuna shida. Yaani hawezi kukusaliti. Anakusalitije wakati umelinda mali yako iko hapo? Abiria, chunga mzigo wako. Ungeweka hapo kwa freezer. Akikaa wiki unamwambia sasa mzigo hapa hautakaa sawa, urudi mara moja. Unaona walivyonisingizia baba? Unawaona? Hivi amesimama kwamba ameelewa kuacha mikono, kuacha miguu. We apostle wewe, usinisingizie vitu wewe. Unajua Wakenya, ai, niliwaambia juzi, watoto wangu wananiambiaga, mbona ukienda kuhubiri Kenya unakuwa mkali sana? Nilimwambia mwanangu, unasema ukiwa Marekani, Australia, sijui wapi, Uingereza, unafundisha in polite way, lakini Kenya, hey, unakuwa mkali sana. Nikasema ni vile huwajui wa Kenya. Hujui vichwa vya Wakenya. Wakenya ni nchi tofauti katika ulimwengu huu. Kenya sio country, ni continent. Hii ndio yaani ni Kenya, sijui kama mnajielewa au mnafikiri tunafanana na nchi zingine za Afrika. Nyie ni unique. Unique kwa kila kitu Kenya. Akili nyingi. Ukizaliwa Kenya tu form 6. Yaani katoto kanazaliwa tu tayari kako na form 6 kichwani. Ndio maana waliokwenda shule hawakwenda shule what? Wanampata burutu. Hai, kidogo sasa ameanza kuwazoea. Unajua wakati ameanza ule mwaka wa kwanza alikonda baba wa watu, nikasema Mungu wangu. Halafu nikakuta Ruto nani Uhuru amenenepa. Nikajua hey, kweli walimtesa. Sasa fikiria mimi nafundisha vitu vingine, hawa wanaoleta tafasiri zao kabisa. Sasa kwa mawazo hayo ndoa sisingekuwa salama. Kumbe nimepata wafuasi. Makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Uko sawa? Kuna watu nikifundisha hivi utasikia, pastor tumia hekima. Sasa wewe ulitegemea semina ya ndoa tufundishe kukata nyanya na vitunguu hapa? Lazima tuambiane mambo magumu. Amen. Kwa hiyo uaminifu. Na katika uaminifu dhambi inayotesa ndoa usaliti. Usaliti ndio umekuwa shida. Na katika hiyo narudia tena, wanaosumbua ni wanaume.
Hata mkibadilika rangi. Kwa sababu we nenda kafanye utafiti. Maana yule mtafiti mwingine mnapingana naye ambaye alifanya utafiti alisema amegundua 95% ya wanaume wamewahi kusaliti ndoa zao walio kwenye ndoa. Alisema wamama ni 25% tu. Na hata hiyo 25, 10 wamesababishwa na waume zao. Wamama wanataka kulipa kisasi, kurevenge. Anafikiri mimi nimezeeka sana, mimi nitapata scraper mwenzangu. Ili nipate amani na mimi lazima nimsaliti kidogo ndio nipate amani. Lakini huyu mama hakuwa malaya, anataka kurevenge. Walisema wengine 10% ni wale ambao waume zao hawako responsible kutunza familia zao. Kwa hiyo mama anahangaika peke yake. Katika mahangaiko ndo anakutana na limwanaume linataka kumsaidia. Mama, unateseka sana kuuza avocado, machungwa, nini? Maisha. Sasa unapata kweli? Kama leo sijapata kabisa. Anamwachia 1000. Kesho anamwachia 2000. Niliwaambia juzi, msaada wa mwanaume utaulipa indirect. Sio direct, indirect. Sasa amemsaidia. Mwisho huyu mama anasema na mimi ni binadamu. Naweza ku appreciate huyu baba. Ametunza watoto wangu, amelisha watoto wangu, amewavalisha, ametulipia renti. Nampa nini? Ndio tulisema anasoma kitabu gani? Matendo ya Mitume 3. Petro na Yohana wakakwea kwenda hekaluni masaa ya kufanyaje? Ya kusali. Wakamkuta mkiwete. Wakamwambia, pesa na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa hiyo mama anamwambia baba, msaada ulionisaidia sina cha kukupa, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa nakakuta kamama kamefanya umalaya kwa lengo la kushukuru. Unaona? Lakini sisi viumbe vinaitwa wanaume ndio tumesaliti, tumetesa wake zetu. Kwa hiyo tumama ambacho nditusaliti tupo, lakini sio twingi. Maana tupo tumama pia ambacho tumetuletea material nyumbani. Unaangalia tutoto twako, unaona mbona kama akasikaelewi yaka. Maana akafanani na mama yake, akafanani na mimi, kako unique. Hey. Alafu wa mama kijua ako katoto amekuletea, ndio anakazana sana kukutia moyo. Kila wakati anakuambia tu, we kichwa kama baba yako, muone mdomo kama baba yako. Unasema mbona sioni? Sasa we uoni? Angalia hata kisigino. Sasa jamani, nishindwe kurandisha sura mwili mpaka kisigino. Kumbe mama alienda msibani akarudi na msiba. Alienda kwenye biashara akarudi na material. Lakini wa baba msipate shida. Hata nikiongea haya usiende nyumbani kukagua watoto. Amini uumbaji wa Mungu unaendelea. Mungu anazidi kuumba. Amen. Kama amekaleta kamoja kako unique, sema asante Yesu, umeleta angalau sample nyingine duniani. Kwa sababu hao waliopanda kwenye shamba lako hawaji kuja kula matunda. Shamba ni lako, palilia, matunda utakula wewe. Usianze kuhoji hii avocado humu imeota, nani aliweka? Palilia. Usijiletee pressure bure. Unajiletea pressure ambazo hazina sababu. Amen. Kwa tuko tu mama, na hii ndiyo dhambi ambayo wamama kutubu ni ngumu. Unaanzaje kutubu? Ndio dhambi wa mama wanatubia chumbani. Anafunga mlango, anaangalia mume wake hayupo, basi baba. Hebu niambie, utakumbuka kanisa liko wapi? Anategea umevurugika, alafu ndo anakuja kuambia I was joking. Ah, utaniua wewe, utani. Kwa sababu Watoto tulio nao, kusema ule ukweli, watoto ni wa mama. Sisi huwa tunaambiwa kama ni wako au sio wako. Ndio maana DNA, hakuna mama anapimaga DNA na mtoto wake kujua kama ni wake. Tunaopima ni nani? Ili kuconfirm. Niachane nayo. Kwa hiyo ukikosa uaminifu, nguzo moja ya ndoa imefanyaje? Imeondoka. Hiyo ndoa haiwezi kusimama. Mahali palipo na mtu ambaye sio mwaminifu, haweki vitu wazi. Umewahi kuwaona watu ambao wako kwenye ndoa, mwingine anajenga nyumba Nairobi, mwenzie hajui. Mwingine sio kanunua mashamba kule, mwenzie hajui. Mwenzie sio kainvest wapi kule, hajui. Wanafanya, yaani kuna watu wanaishi ndoa utafikiri temporary, kwamba tukiachana asije akajua na ile mali. Tukienda kwa koti watasema tugawane. Sasa akijua na nyumba Nairobi tutagawana. Akijua nani? Yaani kuna watu wanaishi kwenye ndoa lakini wamedivorce. Wanafanya vitu kila mtu kisirisiri. Ndio wale ambao nisema kuna tumama kanakaa hapo nyumbani lakini kana kuangalia kwa sababu hujakathibitishia kama nini, kanaamua kwanza kujenga nyumba kisiri. Kuna wamama na wengine wako hapa wananiangalia. Asema mchungaji achana na hiyo. Hiyo ruka. Kuna wamama wako hapa wamejenga nyumba kwao. Wamejenga nyumba wapi? Baba hujui. Ndio maana nilikwambia ukiona kamama kameanza kupunguza heshima, haka yani kanajibu kibulibuli, yani usinishautie, mimi naweza kukuachia nyumba yako, mimi naweza kuondoka. Kamekamilisha nyumba yake. Nyumba yake imeisha. Amen. Nyumba yake imefanyaje? Ndio maana kanakuwa na kibulibuli. Mimi naweza kukuachia. Usifikiri mimi najali kukaa hapa. Mimi naweza kuacha. Najua kokote nitakakokwenda, life popote. Popote wakati nyumba imeisha. Kwa sababu mimi najua wamama ni waoga sana. Kwa sababu mwanamke ndio kiumbe kinajali future yake sana. Ndio maana mnaona kuna wamama wanapigwa na waume zao, wananyanyaswa na waume zao, lakini hawaendi kokote kwa sababu anajiuliza hata nikitoka hapa naenda wapi? Kuna wamama wanaishi na waume zao, upendo ulisha zamani, uliyekisipaya toka zamani, lakini yuko pale kwa sababu ya watoto. Anasema hata nikiondoka hiki kijiji nakipeleka wapi? Sasa tule tumama ambacho tumejenga nyumba, ai, kagusi, kanyoshea hata kidole. I'm living where? Kanyumba kameisha. Ndio maana ulikuwa unaona kuna hela zinapotea ndani, kuna hela si nini, unampa hiki afanye vile. Yaani unachuza hela ziko, kumbe kana nunua simenti, vyuma, nini? Nyumba iko. Hakajaweka wazi. Ndio siku watu wanakuja kupongeza. Mwanaume nini? Hey, hongera nini? Ah, nyumba mmejenga nzito wapi? Huku kwa mother in law, father in law. Mimi? Hapana hatujajenga. Mmejenga. Ngoja tukutumie simu. Maana sasa hivi kila mtu ni mwandishi wa habari. Pa! Anakurushia. Alafu unaiona kwenye picha yupo na mke wako anakagua jengo. Unamuuliza mama, hii jengo? Hey. Ya kaka yangu. Kaka yako nani? Fulani. Ngoja tumpigie. Ha, unampigia kwa ajili ya nini? Ah, tu confirm. Maana wameniambia hii jengo la kwako. Ndoa ipo hapo. Nguzo moja imefanyaje? Imeondoka. Kwa sababu hakuna kitu kinaumiza kama mwenzio amekuficha jambo kwa miaka, alafu kaja kujua. Niliwahi kufundisha somo moja linaitwa nguvu ya kujua. Unaweza ukaliona mtandaoni. Nguvu ya nini? Nguvu ya kujua. Kwamba usipojua kitu akikusumbui. Lakini kujua. Unajua kwa nini wachungaji mnateseka? Kinachowatesa, mnaongoza memba mnaowajua. Mnajua kazi yake, mpaka wengine mnajua mpaka salary. Alafu nafika wakati wa zaka humuoni mbele. Hicho kitu kinakuumiza. Unamtupia jicho nakuta wala.
Hana habari. Unamwona hata anachezea simu, nafikiri labda anatoa kwa simu. Unaenda kuprinti nani? Jina lake alipo. Alafu uko naye. Ngumu kuchunga membu naye mjua. Ulitegemea, maana juzi niliwaambia kila kanisa Mungu amelitumia watu wa kusupport hiyo church. Yaani ukianzisha church, Mungu anakupa na watu wa kusupport kazi yako. Ndio maana mnaona wenye hera hapa Njoro amewagawa kila kanisa. Unakuta huyu mwenye duka anazali PCA, huyu anasali PEFA, huyu yuko Redeemed, huyu yuko wapi, huyu Mungu amegawa, haweki wenye hela kanisa moja. Kwa sababu anajua kila kanisa linahitaji watu wa kusupport. Sasa unagawiwa wa kwako na unamjua huyu Mungu kaniletea. Alafu shekeli hatoi na ziko mdomoni mwake na unadaiwa kodi. Kwa sababu Yesu alimtuma Petro akafanyeje? Akavue, atoe ili waweze kufanyaje? Sasa kuna watu ambao wangekulipia kodi ya kiwanja cha kanisa lako, wako hapo. Ni samaki Mungu aliwaleta. Lakini mdomo wamenuna. Hawatoi. Unajisikiaje? Unasimama mbele, jamani, hii ni kanisa yetu, watu wa Mungu, kila mtu amekuangalia tu. Unatamani utaje na jina lake. Kwamba nawasema nyie akina Mwangi. Naongea na wewe Kamau. Kwa nini unatuangalia tu afu tunateseka? Yaani kama watu wangekuwa waaminifu wale ambao Mungu alikuletea, pastor ungefanya huduma kwa bila pressure. Kwa sababu wako ambao wana uwezo wa kulipa umeme mwezi mzima, wako wenye uwezo wa kulipa uwanja mwaka mzima, wako wenye uwezo wa kununua mawe, wako wenye uwezo ambao wangekununulia hata ploti yote ya kujenga, wapo. Lakini wamenyamaza. Amen. Ndio kujua. Sasa kuna vitu unaishi na mke wako kwa sababu hujui. Unaishi na mume wako kwa sababu hujui. Ungemjua vizuri huyo mume wako unayemwita honey, sweetie. Hata hiyo honey ingepotea. Hata hiyo shamba ungeweka fence, hamuna mtu kulima. Kwa sababu kuna wakati anatoa kulima mashamba ya watu kuwasaidia, analima lima mashamba, anakuja kwako analima kidogo tu, mpaka unajiuliza sasa hii shamba itaisha kweli? Amen. Sio kwamba hana jembe. Jembe linafanyaje? Linalima huko kwa manaiba huko. Unajua wako wengine ni masingomaza, kwa hiyo watu wa kuwalimia mashamba hawapo, tuwaonee huruma. Kwa hiyo yeye ndio jembe la masingomaza. Anasoma na kifungu, wafariji katika ziki zao, wafariji wajane katika ziki zao. Sasa mimi shamba langu litalimwa mpaka lini? Na kuna wamama mna mashamba makubwa yanahitaji kulimwa kwa muda. Una heka nyingi. Achana na hao wenye tubustani, kipalilia kidogo kamesogea. Lakini kuna watu wana maheka yanahitaji yalimwe kweli kweli. Ndio maana niliwaambia msikose kuwa na maredio huko mashambani. Mnapolima redio inalia, inawatia moyo katika kulima, ili majirani wasisikie milio ya majembe kwamba umegonga jiwe au umegonga nini. Wasikie muziki. Najua nikihubiri Kenya sinaga tabu. Si ndio mama apostle? Vijana vichwa vinatesa. Unahubiri huku wao wameelewa kule. Hii ndio shida hii. Haleluya. Uko sawa? Nguzo ya ngapi? Tunaenda ya tatu, si ndio? Nguzo ya tatu ambayo ikiwepo kwenye ndoa yenu, ndoa yenu itasimama. Nguzo hiyo, uwajibikaji wa kila mmoja hapo ndani. Tunaelewa uwajibikaji?
Kila mmoja anachukua responsibility za kuendesha hiyo familia. Umewahi kuziona kuna familia mtu mmoja kaachiwa kila kitu, huyu mwingine amekaa tu. Sasa bahati mbaya ukuta aliyeachiwa ni mama. Umewahi kuona wanaume ambao hashughuliki chochote, yani mpaka chakula anakutana na surprise kwenye table. Anauliza mke wake, leo tunakula nini? Ah, leo tunakula wali nyama. Wali nyama. Mwanaume, watoto wanashangilia kwa sofa na yeye anashangilia upande huu. Anakumbatiana na watoto, umefurahi? Amefika wali nyama. Hey, daddy, mamu. Mwanaume kabisa. Ndio maana siku moja nilisema wachungaji, wakati mwingine kabla hamjafunga ndoa, hasa wanaume, wapelekeni hospital wakapimwe kama akili ziko sawa. Msiombe tu certificate, kicheti tu cha HIV, sijui vitu gani. Na akili. Petro anasemaje? Enyi wanaume kaeni na nani? Wake zenu. Kwa nini? Sasa kama hazimo. Yaani mwanaume hajui kama yeye ndio mtu anayetakiwa kuchukua kuwa responsible kwa ajili ya familia yake. Lakini mwanaume yupo tu anashinda hapo kijiweni hapo, umo barabarani, anashangaa magari ya wenzake. Anashangaa magari ya wenzake, anashangaa hapo. Mpe mtoto maji. Mwache mtoto. Hawa ni malaika, wanakemea mapepo hawa. Hawa ni watu muhimu sana hawa. Na hata jina lake linaonyesha anaangalia kanisa lake la baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mwanaume yani hachukui majukumu yote, yote amemwachia mama. Ni aibu. Ndio maana siku moja nikasema, yani ukiona unavaa nguo za mkeo, unavaa chakula cha unakula chakula cha mke wako, kila kitu, wewe umo kwenye nyumba una kazi moja tu. Hiyo ndio imekuweka hapo. Unaona watu wako pastor? Mimi nimesemaje sasa? Nimesema na kazi moja tu ya kunywa chai. Unaona sasa wanabisha. Sasa kama mnabisha simuje hapa sasa kufundisha. Mimi ndio mwalimu. Unaona mtumishi wanaingilia material yangu. Mimi nimeandika hapa. Yaani mwanaume ana kazi moja tu ya kufanya nini? Kunywa chai. Kula tu. Wamekataa kule. Wanasema hapana. Kwa hiyo hakuna kitu ana contribute hapo. Nilikuwa nafundisha maua wiki moja iliyopita. Nikawaambia sasa haya sitasema hapa baba. Maua. Nikawaambia mama, kama mke wako hazalishi chochote hapo nyumbani, wewe ndio unapambana unga, unapambana mboga, unapambana nguo za watoto, unapambana si masomo, unapambana nini? Wewe unaishi na marehemu anayetembea. Wewe ni mjane part 2. Kama kuna part 1 wale waliozika, wewe ni part 2 ambao hawajazika, ila ni mjane. Kinachokosekana kwamba usiwe mjane sana, kwa sababu kuna kazi moja bado anaifanya ambayo wajane part 1 hawapati. Ni aibu. Ndio maana nawaambia wanaume, pambana. Najua kazi hazionekani, lakini usichague kazi kwenye kutafutia riziki watoto wako. Safisha viatu vya watu watakupa hela. Choma mahindi watu watakupa hela. Safisha magari watu watakupa hela. Fanya hiki watu watakupa hela. Hela zinategwa hata kwenye mitego ambayo watu watakudharau, lakini watoto wanaenda choo. Watoto wanasema daddy, I'm going toilet. Umehangaika. Amen. Usichague kazi kwenye kutafuta, bora watu wakuzomee. Kuna baba mmoja alikuwa anaendesha haya magari yanachukuaga toilet zikijaa, akaona watu wanamcheka, akaandika nyuma, na ni yenu ndiyo ajira yangu.
Si mnaifahamu nani? Nani yenu ndio ajira yangu. Akaandika huko, watu wakaacha kumcheka. Kwa sababu sasa nyie mnamcheka, lakini nani yako ndio ajira yake. Ndio inafanya watoto wanasoma, wanaenda shule, anajenga majengo. Wewe zomea kwamba anaendesha gari la, anaendesha gari la, lakini watoto wanaenda toilet. Unanisikia? Ni aibu kabisa. Bwana umetafuta. Kijana mmoja akasema, mchungaji mimi sina kazi. Nikasema mbona siku nyingi? Ah, sina. Kwa hiyo mimi nikusaidie? Nisaidie. Nikamwambia katafute pasi. Akatafuta. Katafute masinia yale mabeseni makubwa ya kuosha nguo, akatafuta. Andika hapo kwenye kibao, tafuta kibao, pigia hapo kwa geto yako. Andika dobi wa kufua na kunyosha. Shilingi 200 ya Kenya. Watu wakanani? Wakawa naleta. Akafua siku ya kwanza, sio alipata simu 1000 ya Kenya. Akasema mchungaji leo nimepata 1000. Nikamwambia leta. Akasema wapi? Nikasema kwangu. Kwa nini? Nikasema kwani kazi yako hiyo? Mimi nimekuajiri uwe unafua na kunyosha, mimi nitakulipa mwisho wa mwezi. Akasema ha! Mimi ndio nimetafuta nani? Mimi ndio nimefua. Mimi ndio. Alafu nikupelekee. Akamwambia unafua kwa kutumia akili yangu. Wewe ulisema huna kazi. Akasema sileti. Akaendelea. Alifanya kama kwa miezi mitatu akanunua mashine. Maana kazi yake iliendelea, akaajiri na wengine, watu wa mji wote wanamletea hapo. Maana hakukuwa na mtu anayefanya hiyo. Akanunua mashine za kufua. Baada ya miezi kadhaa akaongeza nyingine. Baadaye akatafuta kakijiji kengine kule hakana hizo mashine, akaweka nyingine, akafungua. Siku moja nakutana naye anashusha kioo. Sasa hi pastor. Ha, hii gari? Akasema sio moja, nazo mbili. Nakuja kukutana siku nyingine amepata ulemavu wa kujitakia. Mnafahamu ulemavu wa kujitakia? Anapinda bila utaratibu. Mungu alitaka tunyoke. Sasa yeye anaenda. Na mimi nina ulemavu wa kujitakia hapa. Akasema wewe, Akasema pastor, sio kwamba nilikuwa sina kazi. Nilikuwa sina akili. Kazi zipo. Lakini ile kusema yani nifue uchafu wa watu, nifue. Sasa akaajiri watu na yeye akawa manager. Anakagua hiyo haija nani, rudia hiyo, nyosha hiyo, mwagia maji kidogo unaponyosha. Saizi ni tajiri. Usichague kazi katika kutafutia riziki watoto wako. Amen. Fanya yoyote madamu ina pesa halali. Amen. Kwa hiyo unakuwa responsible kwa ajili ya familia yako, wajibika. Nguzo hii ni muhimu sana. Kuna wamama nao ambao hawajishughulishi. Ni kama yeye yuko pale kama mashine ya kutotoa watoto. Mi kazi yangu ni kuzaa. Kwa kizazi hiki, ngoja nikwambie, mama, kama huwezi kujishughulisha humo ndani, hutakaa kama mke, utakaa kama house girl. Lakini ukiwa na vishughuli vya kufanya, wanaume tunaheshimu. Ndio maana siku moja nilisema, ukiona mume wako anakushautia, hakushautii wewe, anashautia umasikini ulio ndani yako. Uliwahi kuona mwanaume anapiga mama mwenye hela? Wamama wenye hela wapigwagi. Muulize mama Apostle kama anapigwaga na huyu jamaa. Anapigaje hela? Kwa sababu kuna wakati kama mama kanamwambia Apostle na mafuta, kaweke. Sasa unapigaje pesa yako? Hakuna mtu anashautiaga mtu mwenye hela. Ndio maana niliwaambia huwezi kupiga kelele benki. Benki hata simu tunaongea kwa adabu. Hey, niko benki baadaye. Kwa sababu pesa haitaki kelele. Kwa hiyo ili na wewe mume wako asikushautia, asikupigie kelele, tafuta hela hata kushautia. Mimi mke wangu ana hela. Anafanya biashara. Ndio maana mnaona mikutano ambayo nachukuaga mwezi hawezi kuja, customer wake watakimbia. Ana hela kabisa. Anauza mchele. Duka kubwa la mchele, hawa wanauza wadogo wadogo wanachukua kwake.
Kwa hiyo ni kama kana hela. Akinipigia simu ananisalimia tu. Si, zamani ilikuwa akipiga simu najua tu mboga sijui nini. Siku hizi wala. Kuna wakati anapiga ile ya kudeka. Mnaelewa kudeka? Yaani ile ana hela alafu anasema hapa kuna nguo zimetoka. Lakini nikasema kwa nini nitamani wakati mume wangu yupo, tuma hela. Wakati huwa naomba nitume hela, anahesabu za kwake. Ameweka simu kwa hapa, anahesabu ya kwake. Tuma hela. We, hizo anza hey, hey, tuma hela. Naingia kwenye M-Pesa natuma. Kwa sababu na kamama kamoja tu, sasa katamundekea nani? Ni mimi. Amen. Lakini siwezi kukashautia. Kana hela. Kanaweza kuondoka hapo kakarenti nyumba na kakaishi. Kwa hiyo inabidi niwe mpole, maana kuna wakati kananiokoa. Kuna wakati unaenda kwenye mikutano mingine, unakuta mkutano huko na shida, wao wenyewe hawana hela, wana nini, inabidi uchangie, uitishe zingine benki, uweke, mkutano uishe. Gari linahitaji mafuta. Nakapigia. Nasema kama navyodeka na mimi zamu yangu, tuma ya mafuta. Kanatuma, naweka mafuta mpaka nyumbani. Kwa sababu namwambia usipotuma mume wako haji. Nimekwama. Ndio, lazima hakikisha anatuma. Kwa sababu lazima. Na yeye ni ana mashamba. Mnafikiri sio mkulima? Ana mashamba. Na ameokoka, hawezi kukodisha matrekta ya watu. Ana trekta lake. Sasa halina mafuta, aweke ifike nyumbani. Amen. Watu wanashangaa. Sasa unashangaa kitu gani? Mimi na watoto watano. Sasa unafikiria nini? Unafikiri malaika Gabrieli? Uwajibikaji. Mama tafuta. Baba akirudi nyumbani na 1000, na wewe urudi na 200. Familia iwe na 1200. Mpunguzie nani mwenzako. Tafuta tu kazi tudogo tudogo. Ndio unabaki na watoto. Lakini huwezi kuweka sasa vitu nje hapo uze. Wapita njia watanunua. Anza na tuvitu tudogo tudogo ambato siku hizi ziko biashara mpaka za mitandaoni. Unaanzisha biashara yako, unauza tunguo mitandaoni, watu wanataka, unawatumia, unafanya nini? Changamusha kichwa mama. Ndio maana wakati mwingine mnaogopa sana kama mume wangu atakufa, akifa nimekuisha, akifa, kwa sababu huna chochote. Umewahi kuona wake ambao baba amejiweka, mama amejiweka, hata baba kifa, lia yao iko tofauti. Wana namna wanavyolia. Kilio chao hawatumii kitambaa sana, wanatumia safet. Mnaita? Utasikia anatotoa tu machozi kidogo tu. Unasema pole mama. Oh, yeah. Yeah. Anapitisha kwenye tumiwani. Maana baba ameondoka, hajawacha wana nani? Lakini wacha baba kwache, renti imeisha, madeni yanaendelea. Angalia mama anavyolia. Munashika, munashika, munatuliza, hatulii. Tulia mama, tupo kwenye ibada. Nimekwisha, nimekufa, munizike pamoja. Hebu mwangalie mwanaume uliyekaa naye karibu, muulize mke wako ataliaje? Kwa sababu kama mama umemwachia nyumba, umemwachia miradi, hawalii sana. Mama anaogopa tu kabisa, anasema kifo ni njia, tuko kwenye foleni, ametangulia tutamkuta, lakini baba ametuacha vizuri. Sio kama yule, unaelewa yule mke wa nabii. Mimi mke wangu ana hela. Sikia, ana kanaweza kuondoka hapo kakarenti nyumba na kakaishi.
Kwa hiyo inabidi niwe mpole, maana kuna wakati kananiokoa. Kuna wakati unaenda kwenye mikutano mingine, unakuta mkutano huko na shida, wao wenyewe hawana hela, wana nini, inabidi uchangie, uitishe zingine benki, uweke, mkutano uishe. Gari linahitaji mafuta. Nakapigia. Nasema kama navyodeka na mimi zamu yangu, tuma ya mafuta. Kanatuma, naweka mafuta mpaka nyumbani. Kwa sababu namwambia usipotuma mume wako haji. Nimekwama. Ndio, lazima hakikisha anatuma. Kwa sababu lazima. Na yeye ni ana mashamba. Mnafikiri sio mkulima? Ana mashamba. Na ameokoka, hawezi kukodisha matrekta ya watu. Ana trekta lake. Sasa halina mafuta, aweke ifike nyumbani. Amen. Watu wanashangaa. Sasa unashangaa kitu gani? Mimi na watoto watano. Sasa unafikiria nini? Unafikiri malaika Gabrieli? Uwajibikaji. Mama tafuta. Baba akirudi nyumbani na 1000, na wewe urudi na 200. Familia iwe na 1200. Mpunguzie nani mwenzako. Tafuta tu kazi tudogo tudogo. Ndio unabaki na watoto. Lakini huwezi kuweka sasa vitu nje hapo uze. Wapita njia watanunua. Anza na tuvitu tudogo tudogo ambato siku hizi ziko biashara mpaka za mitandaoni. Unaanzisha ka biashara kako, unauza tunguo mitandaoni, watu wanataka, unawatumia, unafanya nini? Changamusha kichwa mama. Ndio maana wakati mwingine mnaogopa sana kama mume wangu atakufa, akifa nimekwisha, akifa, kwa sababu huna chochote. Umewahi kuona wake ambao baba amejiweka, mama amejiweka, hata baba kifa, lia yao iko tofauti. Wana namna wanavyolia. Kilio chao hawatumii kitambaa sana, wanatumia safet. Mnaita? Utasikia anatotoa tu machozi kidogo tu. Unasema pole mama. Oh, yeah. Yeah. Anapitisha kwenye tumiwani. Maana baba ameondoka, hajawacha wana nani? Lakini wacha baba kwache, renti imeisha, madeni yanaendelea. Angalia mama anavyolia. Munashika, munashika, munatuliza, atuli. Tulia mama, tupo kwenye ibada. Nimekwisha, nimekufa, munizike pamoja. Hebu mwangalie mwanaume uliyekaa naye karibu, muulize mke wako ataliaje? Kwa sababu kama mama umemwachia nyumba, umemwachia miradi, hawalii sana. Mama anaogopa tu kabisa, anasema kifo ni njia, tuko kwenye foleni, ametangulia tutamkuta, lakini baba ametuacha vizuri. Sio kama yule, unaelewa yule mke wa nabii alipokufa, kilio cha yule mama, ilibidi muujiza utumike hapo kuokoa mama na watoto. Watoto walikuwa naenda. Wachungaji, hii mikopo, be careful. Mikopo mingine ni mapepo, inakushawishi uchukue wakati hujui utailipaje. Simu yangu hii iko na meseji mengi, watu wanaomba misaada, walikopa alafu wanawapelekesha. Kopa ukiwa angalau na hela kidogo, ili hizi ziwe zina support mkopo, sio mkopo na support matatizo yako. Hiyo hela haiwezi kwenda popote. Amen. Kuna wako wamama wengi wanachukua mikopo, akitoka kwenye mkopo ndo huko anapitia kuchukua dress, viatu, nini. Unamuuliza, hela umetoa wapi? Sisi nimekopa. Ila si umekopa ili uizalishe, faida yake ndio uje nani? Hey, itazaa. Mwisho unakota tu pap. Alafu kuna tumama tunakopa, akamwambia mume, akamwambia nani, kanakopa peke yake. Unakuja kushangaa tu makaratasi pa. Nyumba inauzwa. Inauzwaje? Mlichukua mkopo. Wapi? Mama. Unachukuaje mikopo bila kumwambia mmeo?
Au baba unachukua mikopo, umwambie hata mke wako. Mwambie ili hata unapofanya kazi apunguze starehe, maana najua tuko na mikopo. Kuna wakati mke wako anakuitisha hela, hajui ukubwa wa matatizo ulionayo, unakufa nayo. Naomba hela, zimeisha. Zimeisha wapi? Matumizi, msinisumbue. Mama na mwisho anajua huyo ana mpango wa kando anakopeleka, kumbe ulikopa. Mwambie tunachukua hela kwa ajili ya hii, tunachukua gari tutalipa polepole, tutachukua hii kwa ajili ya ploti ya kiwanja tununue kabla havijapanda bei. Na mama jue, wamama wakijua ukubwa wa matumizi ya familia yenu hawadai hela sana. Atakula omena anatabasamu, anasukumana na sukuma, hana shida, anajua kuna mahali tunapunguza deni. Sasa unakopa kimya, unafanya vitu kimya, mtakuja kuua wake zenu. Siku wakati wanakuja kukusanya sofa nini zikalipwe kwa ajili ya madeni. Kila mmoja wajibike kwenye familia. Amen. Na Biblia inasema asiyefanya kazi na asifanyeje. Na Watesalonika nasema kuna watu ambao hawajishughulishi na shughuli zao, hawana kazi, anasema jihadhari nao. Sasa kwenye ndoa ndio vizuri, yani lazima uhangaike, uumize kichwa. Mama umize kichwa, baba umiza kichwa, watoto wale washibe. Tunaelewana? Watoto hawakuletwa duniani wateseke, wanataka wavalishwe vizuri, wafanye nini vizuri. Amen. Tuko sawa? Sawa. Ya ngapi? Ya nne. Sasa hizi nitakuwa nakimbia tumalize. Amen. Ya nne, nguzo ya nne ambayo inaweza kuimarisha ni heshima ndani ya ndoa. Unajua wanandoa wengi hawaheshimiani. Hakuna kitu kinauma kama kuishi na mtu anayekudharau. Ni mbaya. Hata kama umejaliwa wewe kuwa na hela, mwenzio hana, lakini heshima ya ndoa iwepo. Sio unamjibu vibaya mke wako kwa sababu wewe ndio una control familia kwa pesa yako, au wewe mama una control familia kwa pesa yako. Na unajua wakati mwingine wamama wengi sijui wakoje, ingawa sio wa hapa Njoro, wakipata hela hey, wanaota mapembe. Anakaa kwenye kichwa cha mume wake ndio anapumzika hapo. Yaani kwa sababu ya hela tu, hata muda wa kwenda shambani baba anapangiwa. Utalima Saturday mpaka tena Saturday. Usifanye hii kama chakula yako, utalima hii. Na mwanaume huna chochote, ndiye anayekuvalisha, anakupa chakula. Kwa inabidi uisubiri Saturday kama kurudi kwa Yesu. Uisubiri kama vile safari umeahidiwa kwenda Marekani. Kama makako hapo tu. Kwa sababu tu kana hela. Na sometime kana kunyima wewe, kwa sababu automatically mwanamke anapaswa kuwa submit, yani anapatwa kusubmit kwa nani? Kwa mume wake, amtii mume. Sasa kama mwanaume umezidiwa kipato, unajua, ngoja niwaambie ukweli ambao watu wengi hamtaki kukubali. Heshima imeambatana na economy. Unanisikia? Heshima imeambatana nani? Uchumi wako ukiwa chini, heshima itaifuata uchumi wako na heshima yako itakuwa. Ndio maana angalia kwenye familia zetu, wale walio na hela kwenye ukoo wanaheshimika. Umewahi kuona mtu ambaye ana hela kwenye ukoo anapasua kuni? Mnaelewa kupasua kuni? Nani anayepasuaga kuni? Mtumishi, ukienda kwenye misiba yenu wanakupaka shoka. Hata siku kitaka kushika, vijana wanakimbia. Hey, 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 hey. Kwani wewe huwezi kupasua? Si unaweza? Lakini hela imekataa. Wewe wanakufuata kwa namna. Utasikia wanapita pembeni. Hey, mboga nayo imeisha hapa kwenye msiba. Mwingine anadakia huko. Hata mafuta sio mboga tu. Mwingine anasema na nyanya, alafu wanaongea wanakuangalia. Maana yake tumekuokoa kwenye kuni huku.
Watachangishana michango kule, watachangishana, wanachangishana, wanachangishana, lakini wakifika kwako hawakuchangishi. Wanasema huyo mwache kwanza. Watachangishana wao, wanapata 300,000 ya Kenya. Utasikia baba, huu msiba bajeti yake ni 600,000 ya Kenya. Sasa tumejitafuta tafuta tukapata 300,000. Kwa tukasema tumwendee bishop tumwambie aone namna gani anafikisha hiyo 600,000. Kirahisi tu. Kirahisi. Alafu akisema hivyo hawakusubiri ukubali ukatae. Hapo hapo wanaanza kusema ndio tunataka tumtume mtu aende aka. Ndio maana wakati mwingine tafuta hela upate kundi la maombi la kukuombea. Unajua ukiwa na hela kwenye ukoo, ukoo mzima unageuka warrior, nani mnasemaje? Prayer warrior. Wanaokuombea. Ukipata mafua wote wanapata mafua ukoo mzima. Bishop anaumwa, alafu anasema na mafua. Mungu amsaidie. Kwa sababu gani? Wewe ndio KBC yao. Mnaita KB? Kenya? Mwangalie jirani yako. Wewe kwenye ukoo wenu wewe ni nani? Ni kabenki ka aina gani? Equity? Kwa sababu hata kanisani, kwani ya mambo ni ya kuficha? Hata kanisani ukiwa ka Equity, heshima yako ipo. Kuna watu tumewapa vyeo, sio kwamba tunajua mna vipawa vyovyote. Tunajua mambo ya kiroho wewe hayamo kabisa. Hufungi, huombi, hufanyi nini, nguvu za Mungu hazipo. Ndio maana wewe hatukuletei wenye mapepo, hatukuletei. Wewe tunakwambia pangaga watu, fanyaga nini, utakuwa mwenyekiti wa majengo, wa nini. Wewe ni Equity. Ndio. Equity hata kikosea kidogo, hatufukuzi haraka. Hata mkisema mchungaji huyu afukuzwe, naambia tulia, nitasolve kichungaji. Kwa sababu kuna namna ya kuongea na Equity Bank. Lakini mama mboga sukumia huko, hata bila kikao, toka, unachafua kanisa kwenda. Lakini haya hayafanyiki Kenya, ni hizo nchi za Nigeria huko. Amen. Tunaelewana? Tafuta hela. Kwa hiyo heshima inaenda pamoja nani? Ndio maana tumekwambia kila mmoja awe responsible. Ukiwa unawajibika, una mchango kwenye familia, heshima ni muhimu sana. Lakini hata kama mwenzako hana leo, amini siku moja Mungu atampa mbele. Mheshimu. Heshimu mume wako. Sio unamsema kwa watu, mwanaume gani? Kila kitu mimi nafanya, kila kitu, kila kitu. Kuna kitu na yeye anafanya. Unaona sasa? Unaona hawa watu hawa? Yaani mimi nateseka nikiwa Kenya. Kwa hiyo mheshimu mmeo. Ndio maana kuna mahali nawaambiaga watu, hata kama kuna shida huko ndani, niliwaambia wale waliokuwepo Nakuru, nikawaambia kila ndoa hakikisha na watu hawa watano. Sio kila mtu wa kumwambia matatizo yako. Kuna watu nawaambia madhaifu ya mume wako, wakati mpaka wanakushangaa, haya nayo ni matatizo, tungekuazima wa kwetu. Unawaambia watu matatizo ya mume wako, wakati wao wa kwao wana matatizo makubwa kuliko huyu unayesema. Ndio maana niliwaambia sio kila mtu akumshirikisha matatizo. Uwe na watu watano kwenye ndoa muhimu. Watu wangapi? Watano. Wa kwanza, uwe na baba wa kiroho mwenye kifua, ndo awe kansela wenu. Mkivurugana hapo, mnaenda mnatapika huko, anawasaidia, anawaomba. Nikisema mwenye kifua, sio wale ambao mababu namwambia leo unakutana nayo street, watu wanakupa pole pole nini, hey, ametuambia pastor, hey, unapitia magumu. Ukiwa na pastor wa aina hiyo, awe tu wa kukuhubiria matatizo, peleka kwingine. Amen. Sio pastor anakutangaza kwa watu anako.
Kuna mtu mmoja alinipigia simu mtandaoni, mchungaji niongoze sala ya toba. Nini? Nimezini. Nikamwambia kwani hauna kanisa? Ninalo. Si uende kwa mchungaji. Nikimwambia mchungaji kijiji kizima kitajua, kanisa lote litajua, atanihubiria mwezi mzima. Kwa hiyo bora wewe ukiniombea najua hautanitangaza. Kumbe na mimi nimemtangaza bila kutaja jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na mtu pasta wa kiroho ambaye mkiwa na mmevurugana mpeleke matatizo yenu kwake. Amen. Huyo mtu wa kwanza. Wa pili, muwe na daktari wa familia. Hata kama hamumlipi, fanya tu friendship. Friend, eh? Ndio hiyo hiyo. Kipo. Yaani awe rafiki wa nini? Wa familia. Mimi niko na dokta wangu ambaye ni rafiki. Siku nikipata tu hela kidogo namtumiaga tu. Hey, dokta uko wapi? Nipo kazini. Ngoja niweke mafuta gari yako kidogo. Ah, pastor, mafuta tu, mafuta. Siku nyingine namuuliza, umekula kidogo kanyama kapoka kuchoma na ndizi? Sijara. Hivi wanauza shilingi ngapi kilo? Hivi ndizi hivi. Kachukue mpe mama, mletee nyumbani, surprise. Sasa siku nikiwa na tatizo la afya na uwezo wa kumuuliza, na ananijali kwa sababu anajua kapoko kake kanatoka hapa. Tumafuta tu gari tunatoka hapa. Kuna wakati nikipata na jenga urafiki, kwa sababu kumlipa salary huwezi. Lakini siku moja unamtoa kama yuko hapa na Njoro, unamwambia doctor, una nafasi leo? Twende tukachome nyama ya mbuzi. Mnakula, unajenga urafiki. Umewahi kuona kuna watu unafika hospitali unatolewa kwenye foleni? Simewahi kuona? Unamkuta rafiki yako anasema, we mzee wewe, jo. Anakuchomoa kwenye foleni, anatumia mbinu kama vile mnataka kuongea kitu. Peleka huku unatibiwa, unaenda. Watu wanapendelea. Ndio, kila mtu na marafiki. Yesu alisemaje? Jifanyieni nini? Marafiki. Wacha wakumbuke siku za mateso yenu. Amen. Unanielewa? Wangapi wako na dokta wao wa familia ambaye wana namba yake, wanawasiliana, wana nini? Hauna. Nyie ndio hata mkipeleka wake zenu kujifungua, wakajifungua, hamtoki hata na namba ya mkunga ya nani, mnarudi tu mnalaumu yule mama alikuwa ananiforce. Sasa ulifikiri kwenda leba akubebishe kwamba baby sukuma, baby sukuma, mtoto si anakufa. Wale wamesomea, kuna wakati atakuminya pua, kuna wakati atakutuka na tusi moja pakukasirike ndio usukume kwa nguvu. Halafu unatoka hapo yule hasa kale kakunga kafupi kamefanyaje? Hakajui kuongea, hakajui kuhendo. Leba ni mahali pa vita. Kuna kupona na kufa. Lazima na wao wanajisikia furaha akiona umejifungua, utasikia hongera. Utafikiri sio yule aliyekuwa anakuasha. Amen. Chukua namba. Siku nyingine Mungu akikubariki, tuma kahela kidogo, mwambie kunywa kasoda, mkunga, kunywa nini. Appreciate watu ambao wanakutendea mema. Wengine bado mnazaa. Jenga urafiki. Kwa hiyo uwe na dokta wa kwako ambaye atakusaidia kwa hiyo family. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni baba na mama. Hapo kuna watu? Kuna watu? Okay. Au msogea nani, move hapo, toa hicho kibegi. Apostle ukae hapo kwangu hapo. Alafu mama apostle atakuja hapo, mwenye mali akae hapo. Kama ni mali yake, lakini ni yako. Kaa hapo. Na uzuri uelewi tunachoendelea nacho. Kwa hiyo kaa na shamba yako. Kwa sababu hakuwepo, kwa hiyo hawezi kuelewa. Ndio raha. Usimwambie. Sio umeniahidi. Hautamwambia maana ya shamba. Usimwambie. Kwa hiyo heshima.
Na baba wa kiroho kwenye familia yenu, mkivurugana kuwe na mahali pa kwenda kutoa. Unajua mwanadamu ni kiwanda cha takataka. Lazima uwe na dustbin ya kutolea. Kwa hiyo uwe na dokta, daktari ambaye mnamshirikisha matatizo yenu, anajua mnaumwa nini, watoto nini, anawajali. Hata kama hamumlipi, lakini mjenge nini? Urafiki naye. Amen. Huyo ni mtu wangapi? Wa pili. Watatu, muwe na roho ya hii dunia. Ngoja niwaambie maneno magumu, ingawa sizungumzi kwa habari ya ndoa yako. Ndoa yako iko safe. Na nazungumza ndoa zingine. Hakuna kiumbe hakiaminiki kama kiumbe kinaitwa binadamu. Uwe na roho ya. Usiseme my husband tumependana, my wife tumependana. Ipo siku atakugeuka hicho kiumbe. Hutaamini kama mlijenga wote, mlinunua wote mashamba, kitataka kikutimue uende na trouser na dress. Muwe na roho ya ambaye hawa anawashauri, anawaandikia vizuri title deed zenu. Anawaambia title deed zenu zinapaswa zikae hivi na hivi na hivi. Unajua kuna wakati mnapendana mpaka unaamini kama anaweza kanigeuka huyu. Hawezi. Watu wote walio divorce walipendana, walilambana, walipigana mwa, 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 wakabadilishana mate. Leo binadamu ni kiumbe cha ajabu. Hebu muangalie kwanza sura yake ilivyokaa. Unaiona inaaminika hiyo? Yaani hivi viumbe kinaweza kukugeuka wakati wowote. Paka usiamini kama chenyewe. Umewahi kwenda kwa koti watu wanapo divorce wanavyoongeana maneno? Unaweza kufikiri hawajawahi kukaa pamoja. Unaweza kufikiri mama shamba lake haijawahi kulimwa na huyu mkulima. Kumbe alikuwa analilima usiku na mchana. Lakini anapoongea pale, wewe mnyama kabisa, wewe mnyama. Sasa tunajiuliza ulilimaje nyama? Mnyama. Wamegeuka kabisa. Kwa hiyo muwe na nani? Na roya ambaye ni rafiki yenu, atakuwa na washauri mambo mna vipi. Lakini kama kuna watu watawaonea, atawatetea. Kama kuna vitu mtavitaka, atakuwa msaada wenu. Maana siku hizi kuna vitu utasikia lawyer a confirm awe na signature, si ndio? Kuna vitu huwezi kupata mpaka stamp ya nani? Ya lawyer. Muwe na lawyer wenu wa familia, kwa sababu maroya wana gharama. Usipojitafutia mmoja ambaye atakuwa anakusaidia, kuna vitu itakuwa tabu. Kuna kesi zingine maroya ni wajanja sana. Usipokuwa na roho ya rafiki, kuna wakati hata wanakutana huko wanajadili ile kesi tufanyeje? Tuipushi pushi pushi, watupe hela we, tukiona wamefilisika ndo we utasema hatuna haja ya kuendelea nayo, tutaifuta. Hataonekana aliyeshinda na aliyeshindwa. Kwa hiyo uwe na roho ya wako ambaye atakutetea, kama vile ukiwa na dokta wako. Amen. Marekani sasa hivi familia isipokuwa na dokta rafiki, wenzetu kukusema let him go, wao hawana shida. Wakiona kama umeuma, sasa ai, let him go. Ndio maana wakati wa corona ulisikia huko Italy si wapi watu walikufa wengi. Usifikiri ni corona iliua. Wengine walikosa matibabu. Yaani maana waliokufa ni wengi ni tuzee, si ndio? Sasa wakiona kazee kanatunzwa na serikali, serikali inakagharamia. Sasa tupunguze gharama. Let him go. Let him go. Ndio maana unaona vijana hawakufa sana, kwa sababu vijana, hakuna kitu nchi za Ulaya zinajali kama watoto. Nguvu kazi. Lakini ukisha kuwa kazee ambaye unalishwa na serikali, inatunzwa na serikali, alafu bahati ugonjwa unataka kuwapunguzia mzigo. Naenda kifani kwa Ibrahim. Lakini ukiwa na ka dokta ka kwenu, kanajali maisha yako kukusogeza ukafie mbele. Amen. Tafuta dokta, tafuta lawyer, tafuta counselor, professional counselor ambaye anaweza kawasaidia. Sisi wachungaji tuna kichaka kimoja tu cha kukimbilia. Ukileta matatizo nikiona siwezi kushauri, tuombe. Baba msaidie, unaenda. Lakini sometime unahitaji watu professional wacheze na mindset zenu kutatua tatizo. Amen.
Kwa sababu kuna vitu havitatuliwi kwa mambo ya kiroho, kuna vitu vinatakiwa akili. Si mnakumbuka nilivyosolve ile ndoa ya Roya na mwanafalsafa huyu? Wamekaa miaka 15 wametengana. Wanaishi mji mmoja, mmoja nyumba hii, mwingine nyumba hii, lakini hawaelewani, ila kuna vitu wanasaidiana. Huyu akiishiwa chumvi anamuomba mwenzie, akiishiwa mboga anamuomba, akiishiwa hiki, lakini kila mtu anatafuta wakulima shamba na mwingine anatafuta wako. Miaka 15. Nimezungumza nao kutoka saa 9 ya mchana mpaka saa 11 alfajiri. Hawaelewani. Huyu anasema kwa mujibu wa sheria, sheria ya 77B inasema hivi, mwingine anasema no, Aristotle aliwahi kusema nani. Yani kila mmoja ilikuwa tabu. Kabidi nitumie tu akili ya kikansela, ya akili ya kawaida tu ambayo hata sio ya kiroho. Nikamwambia mmoja atoke nje. Katoka. Aliyebaki nikasema wewe ndio mzima mwenye akili. Unamuona wewe na akili huyu? Huyu mgonjwa. Akasema kweli. Unabishana na mtu ambaye akili hamna kabisa. Wewe mwambie tu nisamee, yameisha. Umbebe mgonjwa wako huyu. Huyu akili hamna. Kweli na mimi nimemuona. Haya. Yule aliyetoka kaingia, huyu aliye katoka. Tukasema wewe, hivi unaona huyu ni mzima huyu? Akasema mimi mwenyewe namuona sio sawa. Kaambia huyu akili yake hamna kabisa. Kweli nimemuona. Wewe tubu ili umbebe huyu. Kweli. Tukawaita wote. Maana niliona hii ndio inanishinda hii. Miaka 15. Alafu aliyenialika ameniambia ukiferi basi, ukifaulu nitakuita doctor wa ndoa. Sasa cheo kinanikimbia hivi hivi. Nikatumia akili. Waliporudi kila mmoja akapiga magoti. Nisamee, huyu nisamee, nisamee. Nikasema mmesameheana, wakakumbatiana. Mwa. Wakarudi. Kaambia mchague nyumba ya kuishi sasa. Ile ndio kubwa. Wakahama. Hii nyingine wakarentisha. Watu wakarenti. Kwa mpaka leo wanaishi vizuri kwa sababu kila mmoja anahisi anaishi na mtu ambaye akili haiko sawa. Kwa hata kipaniki sasa, Mgogo aliniambia kwamba huyu mwenzangu akili haiko sawa. Huyu naye akikosa, niliambiwa na wachungaji. Sasa hizi wanaishi vizuri mpaka leo. Sasa hiyo sio spiritual. Hii ni akili ya kawaida tu. Baada ya kuona kusoma vifungu, kufanya hiki, haija apply. Kuna vichwa ngumu vinahitaji counselor. Muwe na counselor ambaye ni professional. Weka urafiki naye. Kuna vitu atawasaidia. Amen. Wa mwisho. Wa mwisho. Msicheke. Polisi. Muwe na nani? Polisi. Apostle, una namba ya polisi? Itokee tu bahati kwenye kanisa lako una memba ambaye ni nani? Automatically utakuwa uko na mtu. Lakini kama kanisa lako haiko na polisi, tafuta polisi. Mkubwa mmoja wa kituo. Hiki kituo kuna mkubwa wa hapa Njoro. Fanya urafiki naye. Choma kuku naye, kula tumbuzi nini. Siku nyingine tuma watoto wapeleke jogoo. Siku nyingine sema aka kambuzi mchome kituo chenu hapo. Mchome huyu mbuzi mule na polisi wako wadogo dogo hapo. Jenga urafiki. Ndugu, hii dunia tunaishi dunia ya maonezi. Dunia ambayo watu wanaweza kukuonea with nothing. Dunia ambayo watu wanaweza wakaja tu wakasema hii kanisa inapiga kelele, toka hapa. Funga. Ukiwa na mtu kama huyo anasema shut up. Acha mtumishi wa Mungu. Wanafikiri anakutetea tu, lakini kumbe ni rafiki. Hasa kuna watu mnapuuza puuza haya, unajitengenezea matatizo. Ndio maana niwaambia wachungaji, siku nyingine alika mkuu wa kituo aje afundishe sheria za kuishi vizuri. Wewe lengo lako ni kuweka mahusiano naye. Siku nyingine ita dokta, hospitali iko hapa. Dokta mkuu mwite kanisani, wafundishe watu kuchemsha maji na kulala ndani ya kiandarua, kufanya nini, jinsi ya kuua mbu. Wewe huna malengo la maji na mbu, una lengo la kujenga nini? Mahusiano. Siku nyingine unamchukua hakimu, sisi tunaita hakimu, lawyer, wakili wa hapa, si mko na koti hapa? Hey, waite mawakili wakina koti hawa waje kanisani wafundishe sheria.
Ubaya wa kutokutunza watoto vizuri, ubaya wa kufukuza mke bila, ukifukuza utapata hasara gani? Ukifanya hivi na mume wako, wafundishe. Lengo lako wewe ni kujenga mahusiano nao. Unanisikia? Sasa mchungaji, mimi nikiwa na connected na wachungaji wenzangu inatosha. Hawa hawezi kusaidia kesi. Ukipata matatizo watatu tunakuombea, tuko nyuma yako. Nyuma yangu kilomita ngapi? Na wakati mwingine mnagombea wa Kristo. Sasa wakisikia kanisa kako kanafungwa, kimoyo moyo wanasema asante Yesu, angalau nitaokota watatu hapo. Mnafikiri wote mnapendana kwa mioyo ya ndani. Hey. Ngoja mimi niwaambie ukweli. Ni ngumu. Mnaniangalia. Hey. Msifikiri wote hapo mnapendana, mnaombeana. Wewe hujaona, huna vyombo vya kutosha kanisani kwako, lakini kati yenu wengine wameweka store. Spika hazifanyi kazi. Yaani wewe alikutembelea amesikia tuvyombo tunalia chui chui chui, hata asemi kachukue vile vya store. Anatoka hapo anasema, "Hey, anang'ang'ana. Ana vyombo. Vingine vimekaa huko panya wanatoboa." Hasikii hata mzigo wa kwamba mwenzangu ameanzisha kanisa pale, anapambana. Nimpelekee spika, nimpelekee maiki, nimpelekee aka kamixer tulikuwa tunatumia, akatumie. Viti vingine tumepanga vimekosa watu. Kwani si atumie mwenzangu hapo? Hawezi kuwasa juu yako. Anasikia wanataka kufukuzwa nini? Wamekosa 100,000. Hey, kanisa kazi, kanisa kazi. Shida kusema ngoja nimkomboe mwenzangu, alafu mnasema tuko Pastors Fellowship. Hey, mnafiki tu. Haya maneno mimi ndio yanayonigharimu mpaka wengine wanasema hatutakuita tena. Lakini mimi raha yangu nikiongea ndio nalala salama. Huyu mama nilichukulia ka hoteli kazuri napumzika. Mama alinifungashia matunda ambayo mpaka leo bado nakula. Halafu ndio nije niongee vitu eti oh, nikiongea hivi hawatanialika. Kwanza mimi na mialiko mingi kuliko muda. Mimi bora nikuachie ukweli, hata ukinichukia huo ukweli utabaki unakusaidia. Hey, kaangalie vitu kwenye kanisa lako. Ukiwa